Kuna nyimbo za Kiafrika ambazo zimetoboa kinoma noma. Kuna nyimbo ambazo ni za kilugha ambazo zinaenda kule nje zinaenda. Ila kuimba Kiingereza nayo pia inachangia kidogo kwa sababu inafanya wale watu waweze kuelewa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo lugha yote ni lugha. Unajua mziki sio lugha. Mziki ni namna gani vipi, namna gani ambayo wewe unaweza ukacommunicate na mashabiki zako. That's it.
Japo kuna watu wanasema kwamba wengine wanasema tukiimba Kiingereza ndio muziki wetu utapenya kama ambavyo unapenya kwa wenzetu. Sisi tunaimba sana Kiswahili.
Hapana, sio kweli. Hapana, sio kweli. Ila ukiimba Kiingereza unakuwa na chance kubwa, chance moja kubwa sana kutoboa.
Wewe ngoma zako mzee wangu umeimba Kiingereza kingi sana mwe ndani. Tuambie siri ni nini mzee wangu?
Mimi napenda Unyamwezi tu. Mimi nikisikia mtu anaimba Kiingereza namuelewa zaidi. Simaanishi kwamba mtu akiimba Kiswahili simuelewi, namuelewa zaidi pia. Ila Kiingereza naona kwamba ni rahisi sana kwa mimi kucommunicate na mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi napenda sana kuimba Kiingereza nyimbo zangu. Ukiangalia Hennessy nimeimba Kiingereza mwanzo mwisho, Selema ni Kiswahili na Kiingereza, na nyimbo zangu nyingine zote ambazo zinakuja ziko hivyo.
Kama kuna kitu tunakipata kwa mzee wangu. Kwa nini usiwaambie wasanii wenzie bwana oa? Hebu twendeni huku.
Hapana, kusema kweli usije ukaiga. Unatakiwa tu uwe comfortable na zone yako wewe ambayo unataka. Unataka kuimba nini, unataka comfortable na hicho kitu ambacho unakitaka. That's it.
Spotlight.